Naomba tuende katika kitabu cha Wafalme wa Pili au kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 8, sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Biblia inasema, basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanawe, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya ugeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu. Akaenda yeye na jamaa yake akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Ikawa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa mtu wa Mungu akinena, uniambie na kusihi mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama, huyo mwanamke aliyemfufulia mwanawe alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufua. Mfalme akamuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Mfalme akamtolea akida, akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka jioni leo tuombe maombi. Wale ambao mnataka kumwona Mungu kwa viwango vingine, ombeni kwa imani, tarajieni kupata kitu. Tulikuwa tunaomba kwa agenda ya Mungu kurejesha au kurudisha yale yaliyoibiwa na yaliyoharibiwa na kadhalika. Lakini jana tulipokuwa mahali hapa, Roho wa Mungu akawa ananieleza kwamba si tu kurudisha, kuna uwezekano pia wa kufidia. Haleluya. Sio tu kurudisha peke yake, kuna na uwezekano wa kurudishiwa na kufidiwa. Kuna wakati tuliomba miaka iliyoliwa irudi, lakini jana Roho wa Mungu akaniongeza kitu kingine kwamba si tu kurudisha, kuna uwezekano wa kufidia yaliyokuwa yameshaliwa, lakini ungeweza kurudishiwa kilichobaki, kilicholiwa kisirudi. Lakini kuna uwezekano wa kurudishiwa kilicholiwa, lakini pia na kufidiwa kile kilicholiwa pia. Haleluya. Ndipo nikapata jambo ambalo Mungu analitumia. Mungu anatumia jambo hilo hasa hasa inapotokea mtu yule ana rekodi fulani, ana mambo fulani, Mungu akiangalia nyuma ya maisha yake. Wabarikiwa waliofanya hii kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akiangalia maisha ya mtu, anaangalia na aliyoyafanya. Yale aliyoyafanya ndiyo yanayozaa nguvu, kibali na upendeleo Wa kufidiwa hata mahali alikuwa amepata hasara. Jina la Yesu libarikiwe. Mwanamke huyu ambaye tunasoma habari zake leo, wale mnaosoma Biblia mnatambua maisha yake na mambo aliyoyafanya. Mwanamke huyu jina lake halijatajwa, ila eneo analoishi linatajwa, na kwa hiyo jina lake linatambuliwa kwa eneo lake. Ni kama kusema mtu anakaa labda anakaa Uganda, halafu anasema Mganda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mganda kwa sababu mahali anaishi panaitwa Uganda. Huyu mtu alikuwa anakaa mahali panaitwa Shunemi, kwa hiyo akaitwa Mshunami. Alijulikana kwa eneo alilokuwa anaishi, eneo lilikuwa linaitwa Shunemi, kwa hiyo akawa anatambulika kama Mshunami. Mwanamke huyu Mshunami, miaka ya nyuma, yeye akiwa na mume wake wanaishi, Mungu amewabariki. Biblia inamtaja alikuwa anaitwa mwanamke mwenye cheo. Alikuwa sifa nyingine iliyotajwa kuhusu yeye ni cheo. Akitajwa cheo gani? Lakini alitajwa mwanamke mwenye cheo. Alikuwa ni mtu wa serikali bila shaka, kwa serikali ya kipindi hicho cha mfalme wakati huo. Alikuwa mwanamke mwenye cheo. Mwanamke huyu mwenye cheo, yeye na mume wake wakaona Elisha mtumishi wa Mungu anapita akiwa na safari zake za kihuduma, akawa anapita hapo kwao. Akipita hapo kwao, wakawa wanamkaribisha, anakula chakula, anaendelea na safari zake. Lakini siku moja mwanamke huyu mwenye cheo akamwambia mume wake, naona kwamba mtu huyu anayepita hapa kwetu ni mtu wa Mungu. Alimtambua ni mtu wa Mungu, au kwa lugha rahisi ni mtumishi wa Mungu. Kamtambua hivyo, kaamua kumpa heshima kama mtumishi wa Mungu. Akasema kwa mume wake, atakapokuwa anapita hapa, tusiache baraka hii ikatupita, tujenge, tuongeze chumba. Nadhani walikuwa hawana chumba cha wageni kwenye nyumba yao, bila shaka labda. Wakasema tujenge chumba kingine, tuongeze, tupanue nyumba. Tumia neno tujenge chumba kingine ukutani, maana yake tupanue nyumba, tuongezee chumba kimoja. Ndani ya kile chumba tuweke kitanda, tuweke meza na tuweke na taa. Halafu itakuwa mtu huyu wa Mungu atakapokuwa anapita hapa sasa, hatakuwa anakula na kuondoka, atakuwa analala hapa mpaka muda wake utakapotosha, aendelee na safari zingine. Atakuwa anakaa kwetu kwa kipindi ana huduma za eneo hili la kwetu. Anapokuwa amekuja ili eneo la kwetu huku Shunemi, awe anaishi kwetu. Kwa tumjengee chumba, tuweke meza, tuweke taa na kitanda. Halafu akiwa anakuja Shunemu kwa kazi ya Mungu, atakuwa anakaa hapa kwa muda wote ambao atakuwa yuko Shunemu. Bwana Yesu asifiwe. Mume wake wakakubaliana, wakajenga. Kwa Elisha akienda Shunemi, bila shaka anafikia pale, wanamhudumia, anakula, anakunywa, analala, maisha yanaendelea, anafanya huduma zake zilizompeleka huko, baadaye anaaga, anaondoka. Lakini kafika mahali akamwambia Gehazi mtumishi wake, huyu mwanamke ambaye ametufanyia haya anahitaji lolote tumuombee kwa Bwana. Haleluya. Gehazi akamuuliza mwanamke, mtumishi wa Mungu anataka kukuombea kwa sababu ya huduma hizi unazotutendea. Akasema, mimi sina ninalohitaji kuombewa kwa sababu najulikana kwa mfalme, sina mnaloweza kwenda kuniombea kwa mfalme Kwa sababu mimi kwa mfalme najulikana. Najulikana pia kwa jemadari wa jeshi. Hamna jambo mwaweza kwenda kuniombea kwa jemadari wa jeshi, kwa sababu huko nako mimi najulikana. Kwa akawa kama kwa namna fulani anaona kama anajitosheleza, maisha yake hayana jambo jipya linaloitwa baraka analohitaji kupokea, kwa sababu karibu kila ambacho wanadamu wanakihitaji, ikiwemo na umaarufu wa kufahamika na wakuu, analo. Kama ni madaraka anayo, anaitwa mwanamke mwenye cheo. Haleluya. Kama ni mali, bila shaka anazo. Hawezi kuwa mwanamke mwenye cheo halafu maskini. Bila shaka mali nazo anazo. Lakini kuna jambo alishaliona hili, hata nikiliomba haliwezi kutendeka, kwa sababu hawa hawana uwezo wa kunipa mtoto. Alikuwa hajawahi kuzaa tangu amekuwepo, yeye na mume wake hawajawahi kuzaa, hawana mtoto, na mume wake ameanza kuzeeka. Biblia imeandika hivyo, amezeeka, mume wake ni mzee. Sasa Biblia kasema Gehazi akaamua kumsemea mwenyewe kwa Elisha. Wakati mama anasema hana la kuomba, Gehazi anamjua Elisha. Mambo kama haya nayo huwa yanatokea, yanafanyika. Mama alikuwa haamini, alikuwa nadhani watamwambia umaarufu, madaraka, mali, akasema vyote ninavyo, hamna cha kuniombea. Lakini Gehazi akasema hapana, ana jambo anahitaji, japokuwa haamini kama nalo lawezekana. Akasema hana mtoto. Elisha akamwambia mwanamke, mwakani majira haya utakuwa una mtoto. Mwanamke akasema, mtumishi wa Mungu, usinidanganye juu ya hilo, sina uwezo wa kuwa na mtoto. Lakini hata hivyo, majira yale yalipofika akapata mtoto. Haleluya. Mtoto akanyonyeshwa, akakua, akatembea, kawa naanza kuwa na kwenda kwenye shughuli za baba yake. Mama alikuwa na shughuli za kiserikali, baba ni mkulima, ana shughuli za shamba. Haleluya. Kwa akawa naenda na baba yake kwenye shughuli za shamba. Siku moja akiwa shambani na baba yake, kichwa kikauma, kaanza kichwa changu, kichwa changu. Mwisho hoi wakamrudisha nyumbani. Kumrudisha nyumbani akakata roho, akafa. Mama yule akakumbuka kwamba mimi sikuwa nimeomba mtoto. Watu hawa waliniambia nitapata mtoto na nikapata, sasa amekufa. Uongo ule ule umerudi. Akakimbia haraka sana akaenda kwa mtumishi wa Mungu huko alikokuwa hapakutajwa. Kamkuta huko, akamwambia, mtumishi wa Mungu, sikukwambia usinidanganye kwamba utanipa mtoto? Sasa kabla hajaeleza kilichotokea, Gehazi, Elisha akagundua kuna shida ndani ya moyo wa huyu mama. Japokuwa Mungu hajanifunulia, lakini kuna shida. Akamtuma Gehazi, akamwambia, chukua fimbo yangu, naenda nayo, fuatana huyu mama mpaka kwake. Haleluya. Kaenda naye akakuta mtoto amekufa. Gehazi akajaribu kufanya muujiza, lakini kabla hajakamilika Elisha akawa ameshafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamfufua yule mtoto. Sasa hadithi hiyo ndio tunaikuta hapa. Mfalme sasa wa Israeli miaka mingi baadaye, kumbe kulikuja njaa, Elisha kaiona kwa sababu ya umaalumu wa huyu mama kwake. Sidhani kama jambo lile aliwaambia wote, wengine njaa iliwakumba, walipata shida, lakini yule mama Elisha akamwambia kuna njaa ya miaka 7 inakuja, wewe unahitaji kuteseka na njaa, tafuta mahali utakapopata hifadhi na wewe na familia yako muishi vizuri mpaka njaa itakapopita. Kaenda Filisti huko, kakaa vizuri huko. Kumbe huku nyuma watu wakajimilikisha mashamba yake, watu wakajimilikisha nyumba yake. Sasa mume wake hatajwi, nadhani humo katikati alifariki. Haleluya. Watu wakajimilikisha nyumba yake, wakajimilikisha mashamba yake. Bila shaka serikali alikuwa anaitumikia, muda wake ulipita, nadhani alikuwa ni mfalme mwingine, hakuwa yule yule aliyekuwa anafanya kazi naye.
Shamba lake, mashamba yake, mume wake alikuwa mkulima, wana mashamba makubwa. Halafu nyumba yake ambayo Elisha aliwahi kuwa naishi imetaifishwa na watu wengine, mashamba yake yamechukuliwa na watu wengine. Sasa wakati amerudi baada ya miaka 7, akakuta hana kitu, ni maskini kuliko yote, hana nyumba wala hana shamba. Akaenda kwa mfalme kumulilia ili arudishiwe nyumba yake, arudishiwe na mashamba yake. Wakati anaenda kumlilia mfalme, akakuta mfalme anaongea na Gehazi mtumishi wa Elisha, anamuuliza, nisimulie matendo makuu yaliyokwisha kufanywa na Elisha. Gehazi akasimulia moja baada ya lingine. Wakati amefikia lile la kufufua mtoto, mara mwanamke akafika, naye amekuja kumlilia mfalme kwa habari ya mashamba yake na nyumba yake. Akakuta hoja iliyofikiwa, muujiza unaoongelewa ni muujiza wake wa kuzaa mtoto na kufufuliwa mtoto unaongelewa. Gehazi akasema tena, mwanamke mwenyewe naye msema huyu hapa. Mwanamke naye anasema, mfalme, nimekuja kudai mali zangu, nimekuta watu wameshazichukua, nyumba yangu pamoja na mashamba yangu yamechukuliwa. Mfalme akasema, akaita jemadari wa jeshi, akida wa jeshi, akamwambia, nenda na huyu mama, yeyote utakayemkuta amejimilikisha mashamba yake na nyumba yake, mwambie hivi, rudisha mashamba, rudisha nyumba, halafu mavuno yote uliovuna kwa muda wote uliotumia hili shamba, ulikula hujala, uliuza hujauza, hakikisha yanapatikana yote, unarudisha. Jina la Yesu libarikiwe. Yote tangu siku alipoondoka, wewe ukajimilikisha, ulichokula na ambacho bado kipo, vyote rudisha, hakikisha vinapatikana. Arudishiwe kila kitu chake kilichotumika na mtu yeyote tangu siku ile alipoondoka. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hapo ni kurudishiwa na kufidiwa. Nataka tuzungumze muujiza wa kufidiwa. Kuna hasara tumeshapata, Mungu ana mafuta ya kufidia. Haleluya. Kuna baraka itakuja kufidia. Kuna neema itakuja paka ya kufidia. Kuna nguvu ya Mungu inaachiwa kwenye maombi haya, si ya kurudisha peke yake, ni ya pamoja na kufidia yaliyopotea katika jina la Yesu. Naomba rudi usome vizuri sasa, baada ya kusikiliza fundisho hilo, some vizuri mstari wa 6. Sikiliza anavyosema. Mfalme akamuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida. Akida maana yake ni mkubwa wa maaskari. Akamtolea akida, akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo. Maana yake nenda ukasimamie waliokula vitu vyake vyote, waliokaa kwenye mashamba yake wakajimilikisha. Nenda ukasimamie, hakikisha mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake. Nini? Haleluya! Na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo. Na mapato yote ya shamba lake yaliyovuna ule mwaka aliosafiri, kama kuna kidogo, kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha njaa, hata kama kuna kidogo kilipatikana, mtu akala, hakikisha kinarudi. Na mwaka wa pili, na mwaka wa tatu, na wa nne, na wa tano, hasara zote alizosafa kuanzia mwaka wa kwanza mpaka huu mwaka wa 7, zote zifidiwe, zote apewe. Nasikia upako unakuja wa Mungu kufidia watu machozi waliolia, Aibu waliosafa, walioteseka nayo, mateso waliopitia, kuna neema ya kurudisha na kufidia kwa jina la Yesu Kristo. Hilo ndilo jambo Mungu analifanya, na maombi haya pale tunapoyafanya, niliwaambia siku ya kwanza kwamba maombi si swala la kuomba, maombi ni swala la kuingia katika moyo wa Mungu na kuangalia Mungu ana agenda gani na wewe, halafu Roho Mtakatifu kusaidia kuomba ndani ya agenda ile, na halafu Mungu anaanza kutenda, kwa sababu umeomba jambo ambalo tayari Mungu alikuwa na mpango wa kulifanya. Kinachotutesa wakati mwingine tunaomba mambo hata Mungu hakuwa na mawazo nayo, wala hakuwa na mpango wa kufanya hayo. Nataka kumlazimisha vitu hanavyo, lakini maombi kama haya Mungu ameongea, maana yake anasema omba na kuandalia hapa, omba na nimesha kuandalia tayari, ita. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa naomba watu wa Mungu, ndio maana nimesema naomba leo ongeza imani kidogo. Haleluya. Pandisha imani kidogo, pandisha imani kidogo. Kuna jambo ambalo Mungu atalifanya litakushangaza. Haleluya. Kuna jambo Mungu atalifanya litakushangaza. Neema inayorudisha na kufidia ipo kwa jina la Yesu. Naomba tusimame. Leo naomba tuombe, jiombee, jiombee, tembelea maisha yako, tembelea maeneo ambayo unadhani unahitaji Mungu sasa akufariji. Miaka ya maumivu imekuwa ni mingi, miaka ya kudhulumiwa nayo imekuwa ni mingi, miaka ya kulizwa nayo imekuwa ni mingi, miaka nayo ya kupoteza imekuwa ni mingi. Lakini ashukuriwe Mungu wa Israeli aliyesema mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kurudishiwa. Jina la Yesu libarikiwe. Na si kurudishiwa peke yake, ni kurudishiwa na kufidiwa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya.